Okay, kama kawaida huu ni mtaa unaojulikana kama Dandora ya Kakamega, na kama jinsi unavyotazama ndugu mtazamaji, okay, kuna hapa swali nyeti na pia kuna swala nyeti ambalo ningelipenda kuzungumzia siku ya leo kuhusiana na wachungaji wa Kakamega, kwa kuwa wachungaji wa Kakamega wamekuwa ni wachungaji wa shamba na wamekuwa ni wachungaji wasioelewa maadili ya kanisa na wamekuwa ni wachungaji wasioelewa mafunzo na ibada. Okay, ndugu mtazamaji, unaweza ukaniita tu Anointed Brother au kipenda unaweza ukaniita mfalme mwenye mapenzi kamili hapa Kakamega. Iko fiti.
Mm.
Hapo iko wagwan.
Mm.
Okay, kama kawaida huu ni mtaa tu unaojulikana kama Dandora ya Kakamega na huu ni mtaa uliobeba sarakasi. Okay, mimi kama Anointed Brother ningependa kuzungumzia wachungaji hawa wa Kakamega kwa kuwa ni wachungaji wa shamba. Okay, kama jinsi unavyonitazama hivi, mimi nilikuwa na dread kwenye kichwa changu hiki. Mimi nilikuwa na rasta, na kuna wakati mmoja niliingia kanisani na wachungaji wakanikemea vikali, wakanifukuza kwa ibada. Wachungaji walinifukuza kanisani na wakasema kwa kuwa niko na rasta mimi sijaokoka. Wachungaji walisema sijaokoka na wamesahau ya kwamba kuokoka ni moyo na wokovu unatoka ndani ya moyo. Wakanifukuza kanisani na mimi nikanyoa rasta zangu zile nzuri, nikanyoa rasta zangu na hivi sasa sina rasta, na imenibidi niseme ya kwamba wachungaji hawa Kakamega ni washamba. Na jambo la pili, wachungaji wa Kakamega hawaelewi maadili na mafunzo ya ibada. Okay, jambo la pili, kuna wakati niliingia kanisani nikiwa nimevaa Reeboks, zile viatu za Reeboks. Wachungaji wakanifukuza, wakasema inafaa nivae sharpshooter ndio nionekane kuwa mimi nimeokoka, na vile vile wakasema inafaa niingize shati zangu ndani, ni tuck in my shirt, I have to tuck in my shirt ili nionekane kuwa eti nimeokoka. Hilo linachangia kwamba pia nipate kusema kwamba wachungaji wa Kakamega ni washamba. Reeboks na kuingiza shati ndani sio wokovu, wokovu unatoka ndani ya moyo. Ndugu mtazamaji unayepotazama kamera hii, okay, unaweza kaniita tu Anointed Brother au kipenda niite mfalme mwenye mapenzi kamili Kakamega nzima. Kwako studioni.